Katika kuona reality show ya Caren Simba, tungeona nini na nini huko ndani?
Mngeona vitu vingi ambavyo kila siku havioni kwenye Instagram. Yes. Sasa kwenye maisha yangu ya kawaida ingekuwa surprise.
Kama kidogo tu Ha?
Yes.
Hakuna siku utaconsider wewe kufanya reality show?
Sijawahi kufikiria, ila kama ikitokea huko mbeleni maybe, ila bado sijafikiria.
Kwa sasa hivi kampuni ikikupata yoyote ambayo inahitaji kufanya reality show na wewe utakuwa tayari kwa haraka haraka?
Bado sijafikiria kiukweli. Yeah, ila wakija naweza nikafikiria.
Okay. Umekuwa kwa muda mrefu kwenye sanaa ya uigizaji, lakini pia umeenda extra miles, unafanya video vixen na nini, na wengi wanawatem watu wa Bongo Movie au watu wanaotokea kwenye video kwamba wanafanya biashara tofauti na kile kinachoonekana. Ushawahi kukutana na maneno kama haya?
Yes, mengi sana.
Na yalisha kudisappoint kwamba you know what, sifanyi tena haya mambo?
Kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi na take this.
Okay.
Hivi Caren Simba, kuna company yako ya zamani sasa hivi kidogo unaipunguza kutokana na mfumo wa maisha labda?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi navifanya na wao haviendani kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimewapunguza.
Ila huko ambapo huko upande wa sasa hivi unaona ni sahihi kabisa kwa mfumo wako wa maisha.
Yes.
Kwa sababu tumeona video pale upo na mjukuu D Voice nini, mambo yanaendelea, mara mabro anaingia DM, hatuelewi.
Mimi D Voice ni mshikaji wangu sana. Na ile siku ilikuwa ni shughuli vile, tumeenda, tumevibe, tukafanya pale na challenge, aliniomba kumsupport. Ni katika moja na mbili ya support, ila hamna chochote.
Kabisa. Huwa anakagua simu yako DM
Nani?
D Voice?
D Voice? No, hajawahi kushika simu yangu.
Sisi tukajua labda amegundua DM mabrother wanavyo DM huko na kutaka namna yoyote.
No, issue aliyoiongelea mimi hata sihusiki kiukweli kabisa.
Mtazamo wa mashabiki wangu umekuwa kwako Caren Simba, nahisi ni kwa nini?
Kwa sababu ndo mtu wa mwisho kufanya naye ile clip, that's why wameunganisha hizo dots.
Mpenzi wako ameiona ile?
Yes, ameona.
Au ndo mlikuwa wote pale?
Alikuwepo, yes.
Amkapa.
Anasubiri kwenye gari, kwa hiyo hamna kilichoendelea.
Amekuja kumbe?
Yes.
Okay, Caren, tulikuja kufungua na wewe duka la vinywaji, na kabla hujafungua biashara yako kuna watu wengine walifungua biashara nyuma. Unasema kwa superstar kufungua biashara unakula hasara kwa sababu washikaji zako wanakuja pale wanataka wanywe bure na nini na nini. Kwako ume experience hicho kitu?
Hapana. Tena katika siku ambayo niliuza ni ile siku. Hamna aliyenikopa, hamna aliye, wote kuja kunisupport.
Na biashara ilivyoendelea?
Ni nzuri, Mungu anajalia, kiukweli nashukuru.
Mara ya kwanza kulikuwa na rumors kwamba unatoka na Freddy Vunjabei. Hiko kipindi ulikipitaje wakati upo na mpenzi wako?
Unajua ni kawaida kwa sababu watu wa nje ndio tunasema hata ingekuja kwa mfano kwenye reality show angekuwa anaelewa mambo ya ndani ya ambao tofauti na haya huko nje. Hamna chochote na Freddy Somo hajawahi kumwacha mwanaume wangu kwanza.
Lakini pia wakati wanakufananisha na Kajala kwenye video ya Harmonize, wengi walitamani kujua wewe na Kajala mkikutana itakuwaje na nini, na wewe uliweka wazi kwamba hamkuwahi kukutana. Mpaka leo hamjawahi kukutana na Kajala?
Mara ya mwisho tumekutana kwenye msiba juzi, I think.
Msiba wa Zuchu.
Yes.
Okay.
Tena nimekaa naye meza moja, nimekaa hapa tumekula fresh, tumepiga story. Ni mtu mzuri sana. Yaani ndio mara kwanza ile tumekaa mpaka tunapiga story.
Okay.
Yes.
Na story mlizokuwa mnapiga zinahusiana na nini?
Ilikuwa ni kawaida tu kwamba tuna discuss kitu ambacho kinaendelea pale pale. Yaani sio kwamba ile hivi, no. Ni mtu mzuri sana, mimi kweli nimempenda Kajala. Na hata marafiki zangu niliwaambia leo nimekaa na Kajala for the first time.
Okay. Wakashangaa.
Yes.
Okay.
Unajua watu wanafikiria tofauti, lakini mimi sijai kugombana na Kajala, sina bifu na mtu yoyote.
Okay.
Na kwanza siwezi kuwa na bifu na mtu yoyote.
Okay. Hata Posh Queen.
Sijawahi kugombana na mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Wakati mara ya kwanza umefanya ile video ya Kajala, walikuwa wanakuambia nini kuhusu Kajala?
Walikuwa tu wanaongea kwamba wanahisi mimi nimemchukua bwana wake hivyo nini, kwa kutukana wanatukana huyo na mashabiki zake, lakini ilikuwa ni uongo, sio kweli.
Kwa watu wako wa karibu wao walikuwa wanasema nini kuhusu Kajala?
Hamna, yani kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanamjua, so walikuwa na hamna kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanamuongelea Kajala vizuri, hakujawahi kutokea tofauti kati yangu mimi na yeye.
So baada ya zile story tutaendelea kuwaona karibu wewe na Kajala?
Hatuna kitu cha kutukutanisha, yes.
Kuwafanya mwe karibu.
Kwa hiyo sijui ikitokea tutakutana.
Kama unavyosema leo D Voice ni rafiki yako, Harmonize pia ilikuwa Hivyo ulikuwa unasema ni rafiki yako mpaka inafika stage anasema anajiposti mwenyewe na nini na nini. Ushikaji wenu uliendeleaje? Maana baada ya kuja Posh tunaona kama haupo kabisa kwenye maisha yake.
Yule ni mshikaji wangu, atabaki tu kwa mshikaji wangu hivyo, hamna chochote.
Okay.
Kabisa. Hivi ni hali gani ya hewa unapenda ikukute ukiwa nyumbani kwako?
Hali ya hewa kama
Kiangazi, masika, mvua, kipupwe, baridi, joto?
mvua, mi hali zote na enjoy kwa nyumbani.
Ila mbona umetaja mvua kwanza? Unapenda nini kwenye mvua?
Napenda kwa sababu napenda mvua inaponyesha, kwa sababu ujue mimi nimetokea mkoa wa baridi, kwa hiyo na enjoy weather ya baridi baridi.
Ah. Na isha kukuta siku baridi upo kwenye zile memes kama zinavyosema, upo na mwenza.
Zinasemaje? Sijaelewa zinasemaje?
Eh?
Zinasemaje?
Kuna siku mvua zitanikuta nikiwa na ubavu wangu.
Zinanikuta mbona nikiwepo naye, kwa sababu yupo kila siku.
Ndio.
Yes.
Basi.
Kwa maana ya kwamba unaishi naye nyumba moja,
Yupo,
yupo nyumba moja,
waelewe tu yupo.
Ah.
Yes.
kwamba ni tutegemee ndoa hapo kati.
Chochote inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, mtakuja kula ubwabwa.
Ila umefarijika kumwona Pacome karibu uwanjani, maana shabiki yako sana.
Yes.
Eh.